Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara Mjini, sasa aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga, mbunge wa Mtwara Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali za Tanzania na Msumbiji zilijenga daraja la Umoja Mtambaswala ili kufungua shughuli za kibiashara. Kwa sasa serikali ya Tanzania inategemea kuanza kufanya mazungumzo na serikali ya Msumbiji ili kuanza taratibu za ujenzi wa daraja la Kilambo mto Ruvuma. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Hassan Mtenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nishukuru kwa majibu mazuri na nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, naomba commitment ya serikali ni lini ujenzi huo wa daraja utaanza? Lakini swali la pili, ni lini Mheshimiwa Waziri tutaongozana na mimi ili twende kwenye eneo husika ambalo tunalizungumzia la kujenga daraja upate ufumbuzi zaidi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hassan Selemani Mtenga kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. La kwanza nataka commitment ya serikali kwamba lini ujenzi huu hasa utaanza katika daraja hili la mto Ruvuma eneo la Kilambo. Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa namna ambavyo amekuwa akifuatilia swala zima la daraja hili katika mto huu Ruvuma, kwa sababu tunatambua kwamba daraja hili ni kiungo muhimu kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Msumbiji. Kwa maana hiyo, mazungumzo ambayo tutaanza hivi karibuni pamoja na nchi ya Msumbiji kupitia wizara yetu ya mambo ya nje, tutafanya commitment kupitia pia wakala wetu wa barabara nchini kwa maana ya TANROADS, ili tuanze sasa mchakato mzima wa kwanza kujenga daraja hili, maana daraja hili lazima lijengwe na nchi mbili, kati ya Tanzania na Msumbiji. Lakini swala la pili, kwenda naye kuona ili eneo, Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge mara baada ya bunge hili la bajeti mwezi wa 7 nitakuwa na ziara na wewe kwako nitakuja Mheshimiwa mbunge kuja kutembelea eneo hili.